Fananisha na kunguni, kunguni tena msumbufu, nimelipua godoro zima mimi. Yaani hawa tena naweza nikafananisha na godoro, naweza nikafananisha na mwembe. Unajua maembe ukiona mabichi wewe yaache yaive juu ya mti kule. Babu ukienda kuitikisa mtikisiko mmoja tu mpaka mabichi anadondoka chini huko. Kwa nilichokifanya huyu ni mwache acheze cheze, baada ya hapo umemaliza kungua, nikachukua kiberiti nimeua mpaka vitu vikolokolo vya kwenye godoro. Kwa hiyo mimi sina haga hata mbambamba.
Mzee wa Utopolo, umeshinda lakini umekuja kushinda pale ambapo tayari wale wana red card. Huoni kama umeonyesha udhaifu, umeshindwa kushinda pindi kikosi kipo full?
Nakwenda kwenye sheria. Unajua mimi nimesoma soma sana sheria, rais wa wote Tanzania. Tunakwenda kwenye sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungo nyuu inasema mchezaji kama anacheza kama analima, huyu ni hatarisha kwa wachezaji wenzie, na ndio maana refari ana kadi pale aina mbili, kuna ya njano na nyekundu. Atakuonya mara ya kwanza ya mdomo, atakuonya mara ya pili ya njano, tena anaweza kakuonya hata mara mbili kwa mdomo, mara ya tatu anakuonya kwa kadi ya njano. Sasa kama ueleweki, kinachofuata ni nini wewe? Unaonekana ni mtoto msumbufu. Ndio nilikwambia kwamba dawa ya kunguni msumbufu lipua godoro. Kwa haya watoto tulivyoona anacheza kama analima, anatahatarisha kwa wachezaji wenzie. Dawa yake ni kumlima kadi nyekundu na kapumzika. Wewe unaonekana mpira wa kucheza kwenye miguu umeshindwa, umezoea masumbwi. Wewe kama unataka kupigana itakuwa uende kaungane na kina Mandonga kule, unaona? Kwa hiyo huyu sasa ndio maana kalimwa kadi nyekundu. Cheza mpira unavyoruhusu miguu na mieleka ya nini? Mieleka waachia kina John Cena. Unaona bana?
Utopolo, Utopolo, Utopolo taratibu.
Lakini sasa mzee Utopolo wanasema wao wanasema walifunga 5 hapa hapa, nyinyi mmefunga 1 tena ya mwisho kabisa.
Jamani.
Tena kamoja cha daku hapa.
Jamani. Kila siku mimi huwaga nazungumza nikiwa kama rais wa wote Tanzania, alafu napendaga kurudia kama matangazo ya vipi. Huwaga nasema siku zote. Nasema ligi hii, tunarudi kwenye ligi. Ligi hii imegawanyika makundi mawili. Kuna kundi la kushinda migoli mingi, alafu kuna kundi la pointi. Kundi la migoli ndio watoto wa Mudi. Mwangalie migoli ya lokona. Mwa inajaza pipa. Kama angalia kwenye msimamo wa ligi. Baba anapepea chini, mwangalie hivi na yuko chini huko. Unaona bana? Alafu ukija sasa mimi mwenye magoli machache, niangalie niko juu, mimi nampumulia chini, mwangalia dogo vipi uko chini, upoje kwanza? Yupo chini huko. Na ndio maana ukienda kuangalia hata kwenye msimamo wa michuano hata kimataifa. Jamani yuko wazi. Angalia mimi kwenye mechi za kimataifa. Magoli yangu machache, laangalia kwenye point. Eba na point 13 niko juu. Mwangalia Simbilisi. Juzi juzi ametoka kushinda na ile timu inaitwaje? Inaitwa Holela. Nyinyi mnaita Horoya, lakini mimi naita wanaitwa Holela. Mimi nimeongea na mashabiki wa kule wenye timu ile. Wanakwambia ile timu inaitwa Holela. Sasa kapiga wale Holela chuma 7. Baba mimi nimelala zangu majua na kuja kuangalia kwenye msimamo wa kundi lao namkuta yuko pale pale. Sasa kulivyokuja asubuhi asubuhi mimi nikaenda barabarani. Nikakuta magari anajaza lita 5 gari namna hii. Sasa nikaenda kwenye mashine ya kusaga nikakuta mtu kajaza lita 20, mashine iko hapo hapo. Nimeenda hapa na buza, nimerudi mashine iko pale pale. Kwa hawa Simbilisi wapo kama mashine ya kusaga jamani. Jamani.
Kama mashine ya kusaga eh? Si kama mashine ya kusaga. Wao wanasema wana Baleke mjanja wa Mayele. Yaani kwamba Baleke ndo dawa ya Mayele. Kwako wewe unakubalia.
Mimi siwezi. Yaani Baleke mfananisha.
Baleke kidonge cha Mayele.
Wewe Baleke mfananisha na Mayele. Anaitwa Beza. Mayele anaitwa Benzema wa Kongo. Huyo Baleke jamani, nikiwa kama rais wa wote Tanzania. Sio anasema Baleke ni mtu mmoja na nusu. Tarehe 16 sio mbali tena siku hiyo. Nikiwa kama rais wa wote Tanzania, namuomba yule referee siku awe fair. Baleke akitia goli hata la offside, yani hata la offside limekubaliwa, alijakubaliwa. Mpira ule ukisha pe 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 pe. Naomba mwana Simbilisi ndai 20,000 20, natembezea wote 20,000 20 wale.
Mara pili hiyo mzee wa Utopolo.
Nasema Baleke atakuja kumkataa pale kwenye mechi za kimataifa jamani. Baleke kwenye mechi za kimataifa alivyopewa bajaji hapa. Baleke kuwepo pale, mbona kala kibajaji pale. Wameenda kule kwake walivyokutana na yule Raja Kasa nani ile huyo Raja Casablanca kapewa kibajaji tena kule. Baleke alikuwepo kapata kigoli cha chupili chupili, wanakwambia Baleke yuko vizuri. Sasa na mimi naombeni waandishi wa habari, kamateni kamatieni kwamba Baleke yuko mpaka tunakwenda tarehe 16. Naomba muwasifie watoto wa Mudi kwamba wako vizuri, wana kikosi bora, kocha yuko vizuri, Baleke vizuri na chama nasikia mnamsifiaga, mnasema Mwamba Lusaka. Bwana siku hiyo Mwamba Lusaka ataonekana Mwamba Mgogo tu kutoka Dodoma pale. Jamani tarehe 16 sio mbali.
Okay, sawa mzee wa Utopolo.
Coming hapa.
Unasema una kikosi kipana?
Nani mimi?
Ndio.
Tena kinene, tena ngulanga kitali, mwe atie kitali.
Okay, hapo hapo.
Jamani.
Tunaona leo Mayele hakuanza. Lakini mmeshindwa kupata ushindi na mlivyokuja kufanya sabu mara pili kipindi cha pili cha sabu ya Mayele ndo amekuja kuwapa matokeo. Alafu ndo bao hilo hilo.
Unajua hata sisi ukimwona hata fundi ujenzi siku zote waga anamtanguliza kibarua. Kwa mfano mnataka kubomoa ukuta, anatangulizaga vibarua kwanza. Akamwambia nendeni kwanza mkatikise tikise zile nyufa zile. Kwa hiyo tulichokifanya tukamuingiza Mzize kwamba nenda kamtikise tikise, maana pale wale Geita wanakwambia sijui wanasema na beki wao nani yule Kevin Yondan. Tukamwambia nenda kamtikise tikise kwamba Kevin Yondan. Sasa kilegea sasa tunaingia tunasukuma tule liukuta liko kilichofanyika Mzize kamtikise tikise Kevin Yondan ule ukuta, kumbe kaonekana makuti. Da, huu dawa makuti upoje? Dawa yake ni kuegemea tu. Kwa tulivyoegemea ukuta wote makuti ise wote wamelala kule. Kwa hiyo mimi ninachoshukuru kwamba nimeingia nusu finali, nimemfuata huyu aloingia kwa mbwembwe. Sasa mimi najua kwenye nusu finali sasa kukutana na ndugu yake muuza Azamu huyu. Mo Energy huyu Azam Kola, hawa za wanakutana mtoto bi mkubwa na mdogo. Sasa mimi naomba tarehe hiyo hiyo kwenye nusu finali mimi sinaenda kucheza na yule ndugu yangu yule nani yule mwenye jezi kama zangu anafanana na mimi. Nenda nampelekea moto bwana, naingia finali. Mimi najua huyu hapa na Azamu na yule Simba wao watakaa, wataongea, watatangaziana mijuisi. Kwa hiyo sasa ule mnada wa juisi sisi tutaushuhudia, nani atamnywesha juisi mwenzie yoyote awe Azamu, ila mimi finali namtaka Simbilisi.